Ya smash hit ya Komasava ya Diamond Platnumz inaendelea kushika kuwa ngoma kubwa zaidi kwa sasa kwenye nchi zinazozungumza Kifaransa, country hususani Afrika Magharibi na Ufaransa yenyewe. Hilo limeendelea kujidhihirisha kutokana na mastaa wengi wakubwa wa nchi hizo wanavyojirekodi wakicheza na kujiachia ngoma hiyo, baada ya Paul Pogba na familia yake kuonekana wakijiachia na Komasava. Star mkubwa zaidi na namba moja wa muziki nchini Mali, Sadik Dibeti, ameonekana akicheza na kujiachia na ngoma ya Diamond Platnumz Komasava. Sadik Dibeti ni star mkubwa mwenye mashabiki wengi ukanda wa Afrika Magharibi ambaye amekuwa akifanya show na kujaza viwanja vikubwa nchini Ufaransa kama Eka Arena, U Arena, Paris La Defense na kadhalika. Kutokana na ukubwa wa Komasava nchini Ufaransa na nchi nyingine zinazoongea lugha ya Kifaransa, tutegemee uwepo wa remix nyingi zaidi, lakini pia kumuona Diamond Platnumz akipata show kwenye viwanja vikubwa katika nchi hizo. Sasa baadhi ya wasanii waliowahi kukoshwa zaidi na kazi ya msanii huyu na kufanya naye kazi ni Davido, J Martin, Dadju, K-Black na wasanii wengi tu ya vitu kama hivyo. Hapa naweza nikasema kama ilivyo hapo, Komasava ya Diamond imepokelewa kwa ukubwa zaidi katika nchi ya Ufaransa. Vitu kama hivi hapo tunaona mastaa wakubwa wakubwa wa nchi ya Ufaransa wakiendelea kucheza. Nafikiri Komasava ya Diamond Platnumz imepokelewa kwa ukubwa sana huko Ufaransa. Kama inavyoelezwa hapo, mastaa wengi wakubwa wakubwa wa nchi ya Ufaransa ambao ni wasanii, tunaona wamekuwa wakijirekodi wenyewe wakiendelea kucheza ngoma ya Komasava, vitu kama hivyo, wasanii wa huko wakiendelea kuenjoy na Komasava. Juzi kati tulimuona Paul Pogba na familia yake akienjoy kwa kucheza Komasava ya Diamond Platnumz. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, so tunakuomba subscribe ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.